Watu wawili Ezekiel Patrick na George Ng'umbi wanashikiliwa na jeshi la polisi mkoani Iringa kwa tuhuma za kusafirisha nyara za serikali ambazo ni meno ya tembo na kiboko yenye uzito wa kilo 69.5 yanayokadiriwa kuwa na thamani ya zaidi ya shilingi milioni 200. Nguvu kubwa tunapewa na Wasafi Bet kuhakikisha tunakuwa na mkwanja wa kutosha, na hii ni rahisi sana. Tembelea website ya www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet wanakuambia mkwanja kila bet. Mimi ni Shalom Robati na hii ni Wasafi Media. Hayo yanabainishwa na kamanda wa polisi mkoa wa Iringa Allan Bukumbi, ambaye anathibitisha kuwa tukio hilo limetokea katika eneo la Changarawe halmashauri ya mji wa Mafinga, ambapo jeshi hilo liliweka mtego na kufanikiwa kuwanasa wahalifu hao wakiwa katika harakati za kusafirisha nyara hizo.
Askari wakiwa katika operation za kuzuia uhalifu walikamata watuhumiwa wawili ambao ni Ezekiel Patrick miaka 43, Mbena Mkristo mkulima na mkazi wa Kinyanabo, na George Ng'umbi miaka 25, Mhehe Mkristo mkulima na mkazi wa Kinyanabo, wakiwa wanasafirisha meno ya tembo. Lakini kazi hii imefanyika kwa ushirikiano wa wenzetu wa wanyamapori Ruaha National Park na kufanikiwa kupata haya meno ya tembo. Lakini pia meno ya tembo yalikuwa yamepakiwa kwenye pikipiki ambayo ina namba MC 171 CBQ aina ya King Lion ambayo mali ya mtuhumiwa George Ng'umbi.
Afisa uhamiaji mkoani Iringa Agnes Mziga anasema jeshi la uhamiaji mkoani humu limekamata watu 40 raia wa Ethiopia ambao wameingia nchini kinyume na utaratibu.
Jeshi la Uhamiaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama walifanikiwa kukamata gari aina ya Fuso lenye namba T 716 T 517 DJY Mitsubishi Fuso mali ya Deogratius Kimambo raia wa Kilimanjaro, likiwa limetelekezwa katika barabara kuu ya Iringa Mbeya. Katika kufanya upekuzi katika gari hilo ilibainika kwamba kulikuwa kuna wahamiaji haramu 40. Taratibu za kimahakama zimetuendelea kufanya nazo upelelezi na watuhumiwa hao wanategemewa kufikisha mahakamani siku ya leo.
Beti sasa na Wasafi Bet upate mseleleko wa siku kuu. Ingia www.wasafibet.co.tz. Wasafi Bet, mkwanja kila bet.